Ile sirène inatafuta kwenye itaingia juu ule garçon akuye oa. Ile mamba mutu inakuya straight juu ule mamba mutu hana kwabo, hata ule garçon kumai anapasha tafute fille mwenye anapenda makeup, fille mwenye anapenda kuvala buchi, fille mwenye anapenda kidunia, fille mwenye anapenda fashion. Ile mamba mutu inakuya inamuingia. Ikishamuingia basi ule fille utaona tu munyumba mtu mwanamke anageuka, alishakuwa sirène. Wewe unawaza ni angali wa kawaida, njoo unakia kutana mtu mwanamke anakuwa anafanya vitu munyumba venye havieleweke, anakuwa anavala venye havieleweke. Kama alikuwa anapakala tilo kidogo hivi wala hivi, anakuwa anatia double, mapepo zinapanda, anakuwa shindikana wa ajabu. Kumbe ni ile sirène ilishaingia mule. Kisha ule garçon anakuya anaoa ule fille. Kisha batu wanajiuliza, aye ugarçon iko naoa ufille mwenyewe ni shindikana hivi, haiko tena yeye, balisha mvutia ule garçon, anabeba mali kwa na ule mtoto mwanamke. Chanzo ni nini? Ni ile makeup. Unakia kujikuta garçon anaishi na mamba mutu, anaishi na sirène, yeye anawaza anaishi na fille. Amen, amen. Who's that? What happened?
No, I think I was just feeling bored and I went to your house.
Okay. Go downstairs. I'm coming. Okay. Amen, amen. Sorry watoto, mtoto alikuwa ananisemesha. Njoo nakia kutana wale bafille, garçon anaishi na fille na sirène munyumba, kusha kuishi na sirène munyumba, anakuwa na nazala na batoto, kumbe iko nazala batoto wa bumai. Bale batoto banakuwa bashindikana, bale batoto ni ba mapepo, habiko wazima. Banduku, hii mambo niko nabambia ni mambo ya ukweli, ni mambo yenye inaishi. Batoto yetu biko wanaolewa na mamamba mutu za mumai za wanaume, bafille betu biko wanaolewa na bale babwana ba masirène ba mumai, bale bagarçon biko wanaoa masirène bafille, banawaza naoa mtoto mwanamke, kumbe anaoa shetani. Hii ni maonyo kwa batoto banamuke na batoto banaume. Mwe batoto banamuke benye mulisha kuwa na maspidi, hamuna limit. Mulisha kuwa na spidi, hata magari hapa kwa barabara kwetu hapa kwa Amerika, ukitembeza gari na speed yenye haiko, polisi na kukamata na kupatia ticket. Mais batoto yetu balisha kuwa na speed yenye haina limit. Bagarçon betu balisha kuwa na speed yenye haina limit. Munapasha mukwe na limit, batoto ya Mungu. Muwe makini, Yesu anakuya. Shetani haiko analala. Shetani anasema anatafuta hizo roho za bale batoto banamuke, anatafuta hizo roho za batoto banaume. Njo maana unakia kuangalia batoto yetu banamuke baleo na bafille baleo habakamatike, kwa maana shetani alishatuma mapepo ya banamuke, alishatuma mapepo ya banaume hapa inje juu ya kuwakamata batoto wetu. Juu batoto wetu nabo wanajitia mwa hiyo mambo ya mafashion, mamambo ya mamakeup, na njo kwenye biko wanabakamatia. Haleluya, Bwana Yesu atusamee. Hii maneno yote mi nabambia hapa, ninabambia ni juu nataka kubaonesha kama ni mambo ya ukweli. Nataka niwaoneshe hii mambo enye niko nasema gisi ni ya ukweli. Mi sikukuwa nilikuwaka nasikiaka mamba mutu anakuwaka, masirène inakuwaka, na weye naweza kuwa unaniangalia unasikiaka tu sirène, si vile unasikiaka tu mamba mutu inakuwaka, lakini nawaza bamingi abayaonaka mamba mutu wazi wazi, batu bamingi abayaonaka mamba mutu wazi, mais kuko benye balishaka iona. Sasa mi yenye mi nataka kubaonesha mtoto mwanamke mzuri sana, iko anaongea na watu, ni mtoto mwenye alizaliwa na baba yake na mama yake. Huyu mtoto mwanamke mwenye mi nataka kubaonesha, na ndio maana nilisema watoto wetu mushe mushe, watoto ya Mungu, mi naona tuko wadogo sana. Mushe na Mungu atawabariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kuwaonesha, sitakawia. Nilikuwa nataka tu niwaoneshe batoto wanaume njo wenye mimi nasiletea ineno na bafille yetu na bagarçon betu. Mungu alipenda siku ya leo uone hii mambo mimi nataka kukuonesha hapa. Na wakati utafuata mwanamke, wakati unaenda kutongoza mtoto mwanamke, kuwa makini, ujue mtoto mwanamke anatoka wapi, mama yake ni nani na baba yake ni nani. Mbele ya kuoa, mwende kukanisa mutafute kwanza deliverance, kwa maana leo hii munakuwa munaenda kuoaoa tu, kuolewa olewa tu. Unaoa mtoto mwanamke na we garçon tu unakutanana naye munjia, unaolewa na ule garçon. Hamupendi tena kusema mi nataka kuengager maisha. Huu mtoto mwanamke njo atakuwa mama wa watoto yangu, huu mtoto mwanamke njo atakuwa wa maisha yangu, ni wakufa na kuzikana. Ngoya tutafute Maisha, kwa maana kwenye alilelewa na kwenye mimi nililelewa hatukulelewa sawa. Kumbe acha tumutafute Mungu. Lakini watoto yetu wakishasikia tu mali, na sie mama tukishasikia mali wanataka kuoa, hatuna tena vile tunakuwa tunatetemeka. Mali nakuya, banataka kunioa mtoto, mali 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 nakuya. Tunakuwa na tamaa ya kupenda tu mali, hatupendi kutafuta maisha ya watoto ya ndoa. Ndio maana ndoa za leo zinavunjika, ndio maana ndoa za leo hazina nguvu, kwa juu watoto yetu biko wana kamata kamata. Na sie mama, sie wazazi, tukishasikia mali tunatetemeka, hatupendi kutafutia watoto deliverance, hatupendi kutafutia watoto deliverance. Kumbuka ule garso mwenye anakia kuoa mtoto wako, haujui mama yake ni nani, ni babake ni nani. Unabajua hata njoo bali mama yake na babake, lakini haujui maisha yao ya kiroho ni ya modele gani. Ule garso juu tu unasikia analeta mali 10,000 dolari, unataka tu ukamate ile mali mbio mbio, haujui ule garso anamwabudu Mungu wala anampenda Mungu wala nini. Bafie betu vile vile, hapana kukubali garso wako kwenda kumuoa tu fie tu juu limuona ni fie. Haujue na mbele kama unakutana banakutana na vile banapendana, mubapeleke mu migulu ya bapasteri, mubapeleke mu migulu ya batumishi ya Mungu benye banamwabudu Mungu kwa kweli na haki, babafanyie kwanza deliverance mbele ya kufanya mariage, mbele ya kufunga pingu ya maisha. Munaenda kwanza kupitali, banabapima kama kuko mwenye iko na magonjwa, munakamata tena. Mukishaenda kubapima kule banakutana mobote muko sawa, hakuna mwenye iko na magonjwa. Mukamate ule mwanamke mwende kukanisa, babafanyie deliverance, babaombeye. Muache kukamatana kamatana. Mukikamatana kamatana bila kwenda kukanisa, bila kuombewa, kuwadelivre, kuwatoa mapepo zenye muko nazo, mutakuya kuzala mapepo mwa ile nyumba. Mutakuya kuoana, umoya ni mtu mzima, mwingine ni sirene, mwingine ni pepo ya mumai, mwingine ni wa mzima. Sasa pepo moya na mtu mzima mutazala ni mapepo munyumba. Na ndio maana juu ya kuevita hii dunia gisi inakuwa, dunia inakuwa na mambo mengi. Kama unataka kuoa mtoto wangu, mama yangu, kama unaona unataka kuolewesha mtoto wako mwanamke wala mwanaume, kama atakukubalia, mwende kukanisa, tafuta watumishi ya Mungu. Kungali watumishi benye banamwabudu Mungu kwa kweli na haki. Batumishi bote habayakuwa babaya. Kuko batumishi benye balishapotea njia, balishaenda wrong way. Mena kuko wengine batumishi bangali bazima. Bangali bazima batumishi ya Mungu. Munapeleka bale batoto wanapiga magoti, bana bafanyia majene, banafunga, bana bafanyia deliverance. Kila mtu pepo yenye alitoka nayo kwao itoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuko mapepo za ba mari de nuit, mapepo za ba femme de nuit, zote munazikemea. Munakemea mapepo zote za asilia, munakata makamba zote za kifamilia, mapepo zote za makutime, magonjwa zote munakatakata, munaenda kwa watumishi ya Mungu, bana baombea, bana ba delivre. Juu kila mtu alikomala kwa mama yake na baba yake, munakia kukutanana, hakuna mwenye anajua tabia ya mwingine. Lakini kama munaenda mobote kukanisa, bana baombea, mutaunga mariage yenu, Mungu atawasaidia na musiache tena kuomba Mungu, bana babarikia vile basha badelivre, muendelee kwenda kukanisa, muzale batoto bazuri, muzale batoto benye biko na adabu, muzale batoto benye banamcha Mungu, mweye peke mwanze kumtumikia Mungu. Lakini leo nyumba uko unakia kutana mtoto mwanamke na mtoto mwanaume ni pepo, mwanaume ye peke ni pepo, mwanamke ye peke ni pepo. Maanake habakwendaka hata kukanisa kuwafanyia deliverance mbele ya kufanya mariage, ni kukamatana kamatana tu, kuya tu na si bakishatupatia mali, mali tu wananipatia mimi, nishaiweka humu zamani, nishaweka mtoto wangu uende sasa kwa bwana yako. Hakuna vitu vingine, inakuwa tu kitchen party, mulete chungwe, mulete sahani, mulete manguo, mulete hivi na hivi, tutafanya sombe, tutafanya sombe. Mulifanyia watoto deliverance, mulibeba watoto kwa mganga kuwapima, bali bapima, bali muliwa kukanisa bakabaombea, bakabatosha ile mapepo biko nayo. Kwa maana batoto yetu bote ba siku ya leo, batoto yetu bote banamuke banaume bote banayala mapepo. Banduku yangu, niko nabambia ukweli, batoto yetu bote ba leo hii, batoto banamuke bote wa hii generation bote biko na mapepo. Bagarso betu bote benye biko mwa hii generation bote biko na mapepo. Hakuna bazima, hakuna bazima batoto yetu, nabambia ukweli. Batoto ba leo bote biko na mapepo, banaume bote biko na mapepo. Sasa wakati wanataka kufunga pingu ya maisha, kama si wazazi hatutakuwa makini kuwapeleka babaombee ili bakuwe na mafoyer za mzuri, bakuwe na manyumba za mzuri, na kwambia ile nyumba batazala mapepo, na saa moya batazala mtoto mwana wanaachana, kwa maana pepo mbili hazitaelewana, hazitaelewana, ni moto na moto, ni fire fire. Na ndio maana bamama tujikaze sana wakati Tunaletewa mali, tusipende tu tamaa ya mali, tusikuwe tu tufanye sombe, tufanye kitchen party, buwelewele tu kuonesha watoto mambo ya mabêtises. We ukikuwa na mwanaume fanya hivi, bwana njoo sikukatale, bwana njoo asiende nje, bwana asifanye hivi na hivi, mulete chungu, mulete manguo, macadeaux, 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 inayala inayala. Bakishambeba kule kuchumba, bana kwa benda kumuonesha gisi atakuwa nalala na bwana yake. Bwana utakuwa unalala naye hivi juu bwana sikukatale, na unakuwa kamata na chumvi unamuungia, una mwanaume naye ni viungo, mwanaume naye kama umutilie viungo atakimbia. Njoo bitu wenye bamama biko wanafundisha watoto wanamuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo benye mama biko banafundisha batoto yetu banamuke, banafundisha batoto banamuke. Amen, amen. Munashindwa kupeleka batoto kukanisa, munashindwa kupeleka batoto kukanisa, babaombe, babadelivre, kwa maana biko na mapepo. Utakia kusikia mwingine, mimi sina mapepo, niko mzima. Wewe unaweza pakala makeup ukose pepo? Wewe unaweza tia kabisa makope ukose pepo? Unaweza tia tattoo kumwili mwanaume, we garçon, ukose pepo? Unaweza tobola hii pua hapa, pua unatobola pua, wengine wanatobola ile, mwingine anatobola hapa, anatobola hapa. Masikio iko na hapa anatobola sita, hapa sita, maana mahereni 12 na hii hapa mahereni 20. Mtu kuna vala mahereni, eske unaweza kunambia mtu mwenye iko na makope anataka vya makope kweli hana pepo? Hauwezi tia makope ukose pepo. Hauwezi tia mamèches mukichwa ukose pepo. Hauwezi tia mahereni ukose pepo. Hauwezi pakala produit ukose pepo. Hauwezi kutia tattoo kumwili ukose pepo. Hauwezi kuvala mubaya ukose pepo. Kila chochote kenye unatia kumwili yako kuko roho ya vile vitu biko nyuma yavyo, na njo venye vinakutawala pale pale complètement, weye peke unakuwa pepo. Na njo maana nataka kuambia bamama, batoto yetu bote banamuke biko na mapepo. Hauwezi kuvala pantalon ukakuwa mzima. Ukivala pantalon uko na pepo. Hauwezi kosa pepo unavala kola. Hii nabambia ni kweli, batoto ya Mungu. Muombe Mungu, mupige magoti, mumuulize Mungu. Mungu atabambia ni kweli. Mumuulize Mungu, hii maneno mama nasema, baba, ni kweli? Ni kweli, batoto ya Mungu. Nabambia ni kweli, batoto ya Mungu. Hauwezi vala kola ukuwe mzima, uko na pepo. Unavala pantalon uko na pepo. Ukitia mèches mukichwa, mèches tu wanaisuka hivi, uko na pepo. Bale batoto wenye uko unasukisha ile manywele, unabasukisha batoto. Déjà bale batoto balishakuwa na mapepo. Mtoto anakuwa na kiburi, mtoto angali mdogo anakuwa anajibia mtu mkubwa. Mtoto wangu akuwa na akili, mtoto wangu haiko tena yeye. Pepo njo kinamfanya unasema mtoto wako iko na akili, mtoto wako alishapotea. Juu ya benye muko munatia kwa batoto na mwe peke ba mama munajitia. Njo maana nilikuwa nasema batoto yetu bote banamuke bote biko na mapepo. Surtout batoto banamuke benye banavutwa na ulimwengu, batu benye banapenda fashion. Kila mtu mwenye anapenda fashion haiko ye peke tena, anakuwa na pepo, anapasha tafute délivrance. Kila kitu kenye mtu anatia kumwili kiko na roho nyuma. Mahereni iko na roho yake nyuma, pantalon iko na roho wake nyuma, mamèches mtu anatia iko na roho. Kila kitu kenye unatia kumwili yako kiko na roho. Sasa zile maroho zote zenye unavala, eske utabakia sawa? Jua nyota yako walishaipeleka, unabakia kiwiliwili, unabakia kimvuli, huku unaona usi unapendeza. Hii mamamba mutu haziko zinaishi tena mbali, ziko zinakia kuishi mu manyumba za watu. Masirènes, mapepo ziko zinakia kuishi mu watu mu manyumba, zishapata manyumba, manyumba zabo. Mapepo zote ziko mumai, zile masirènes hazikoke mara mingi, zikitoka mumai zinakia kuishi mu batu. Na nyumba za zile masirènes ni bale batoto yetu banamuke na bagarçons betu, njo nyumba za mapepo zinataka kia kuishi abo mule, zinalala mule, zinafanya bibi nataka. Magharibi tena zinarudia mumai, zikitaka tena kukia inchi kavu zinaingia mubatu, zinazunguruka musoko, zinaenda mu Walmart. Mushakona ma Walmart, mabuchi na kwa Walmart? Mulishakona mabuchi na kwa Walmart? Mulishakona mabitu mabuchi zenye ziko zinatembea mwa hii dunia ya leo? Ile haiko tena ule mutu, inakuwa ni zile pepo zishatoka mumai, zinaanza kuishi ndani ya mutu. Mutu anaenda buchi, mutu iko buchi, anaona haiko buchi. Mutu anavala maziba wazi, mais anaona yake anavala. Ye alitoka munyumba anavala, anawaza anavala, anakuwa anaona hata maziba bakie wazi ni kawaida. Batoto yetu baimbaji mukanisa vile vile, hata kibakia maziba wazi anaona ni sawa. Juu ya nini? Haiko yeye, pepo.
Ilishakia kufanya makao ndani mwake. Haleluya! Bwana Yesu atuhurumie sana. Njo maana batoto ya Mungu tuwe makini sana, batoto ya Mungu mukuwe makini sana. Iyi ni maonyo, sikukia kuwafundisha na kuya kuwaonya. Sikukuya kufundisha mutu, na kuya njo kuonya. Kuwa makini mtoto wa Mungu. Kuko pepo mingi banatosha kule kuzimu, balituma mapepo za mingi, maelfu za wanamuke, mapepo za mingi za wanaume zilisha ingia ingia ba jeune garçon, zilishaingia bafie betu, balisha yala na mapepo na bale bamama bote benye habayakubali, bamama benye bayakubali kuvunjika, bamama benye bangali banavutwa na ulimwengu, bangali banapenda bile vitu ya batoto banamuke benye bafie badiza banafanya, mama wa miaka 50 naye anapenda afanye, mtoto wa miaka 20 wenye anafanya, mama wa miaka 40 naye anapenda afanye. Ule mama naye alishakamatika, ule mama naye mumwangalie mzuri, naye iko na pepo. Njo maana hii dunia mutaona mambo munawaza ni batu njo biko wanaifanya, kumbe shetani alishasukuma mapepo za mingi zinayala. Munawaza mapepo zinabakia kwa makaburi tu, munawaza mapepo zinabakia mumai tu, ziko zinakuya na zinakuya kuangalia kwenye milango iko wazi. Ukifungula mulango inaingia, ikikukutana huko na makope ni mulango inaingilia kimwa ile makope. Ikikutana ulishatia tu ile mapudre ma makeup inaingia kimwa ile makeup. Wewe ushafungula mulango. Maana yake ukitia verni kumikono ulishafungula mulango. Ukitia meshe mukichwa mulango yako iko wazi ya mapepo inapata kwenye itaingia. Hata unaikemea we peke huko pepo, utakemea pepo mwenzako? Haitawezekana. Unakamata nini? Milango iko wazi, milango iko wazi. Unavala kakola, kola inakuchora hapa mbele gisi mama yako alikuzala, huku nyuma kola inakuchora gisi huko, hapa mbele inakuchora gisi huko. Kisha unataka pepo iende wapi? Itakuingia weye weye, kwa maana wewe unakuwa nyumba ya mapepo. Imwa inaingia asubuhi, ingine midi, ingine usiku unalala nayo. Njo maana uko unalala usiku na babwana, uko unaona babwana banalala na wewe usiku, banafanya na wewe kitendo kia ndoa usiku. Ni bale bale benye bamwa balitoka bo busubuhi, ba midi balitoka bakulala na wewe tena banakuya, bale bakulala na wewe busubuhi tena banatoka banaenda, be utashinda nabo mapepo nabo mchana banakuya nabo magharibi. Njo maana unaona busubuhi, sitatoka bila makeup, mimi nitoke bila makeup, niende kushope bila makeup, ona gisi mimi nafanana, niende kule hospitali bila makeup, niende kukazi bila makeup, niende make makeup inakuwa kitu kia kuabudu. Mie niende kule bila makeup, sitaenda kushope bila makeup, sitaenda kumasomo bila makeup. Mtoto kwenda kumasomo, imagine mtoto anaenda kumasomo anatia makeup. Mtu anaenda kuemea tu chakula, anaenda kuuza tu tomate. Siwezi enda mushope bila kupakala, siwezi enda mushope hivi na sura ya hivi, siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Njoo ule mkio pa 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 pa. Eske unaona ni yeye tena? Haiko yeye tena. Ile saa natoka naenda vile mwenyeko anamwambia, mwenyeko anamuita, ule pepo mwenyeko ndani mwake iko anamwambia usipime kutoka bila makeup. Ule pepo akishamwambia vile anapakala kambiombio, ngwani pakale tu kambiombio, inakuwa sa vile mtu yuko na kiu ya mai, inakuwa sa vile mtu anakuwa anasikia kiu, anasikia njala, kama yakapakala hawezi sikia, iko tranquille. Akisikia mtu anagonga kumulango, anapenda kapakale kambiombio, mbiombio, bageni wanakuya, bageni biko banani, biko kusalo, ba fulani, mama basi nione sura mbuzi, basi nione niko sura mbuzi, anapakala, anatia makope, anabutia mbiombio, balishakuwa batoto wetu balishakuwa ba sijui tabaita banani, balishakuwa manake abaendake tena kumasalo, ni kidogo tu ashakatia pa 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 kasha bana, unato anakatia vi po kana bana kana bana, acha tena maireni anataka tilo, nisionane sura mbuzi, naenda sa kusalo, anaenda kusalo, jambo jambo, pepo ili namfanya vile, hauwezi kuwa mzima tena, pepo ilishakuingia. Batoto yetu wanamuke muwe makini, bagarso wetu muwe makini, musikue nyumba ya mapepo. Kila kyokyote kenye unafanya kumwili wako kenye Mungu hakukuumba nakyo, kila chochote kenye unatia mama yangu, kila chochote kenye unaongezea, kwa maana Mungu anataka naturel. Mungu alituumba naturel, anapenda tuwe naturel, anapenda tusijiongezea. Anasema nalaaniwe atakayeongeza, alaaniwe atakayeongeza. Twende kusoma katika kitabu cha Ufunuo mbele nibaoneshe hivi vitu venye mimi nataka kubaonesha hapa. Mungu awabariki mushe watoto ya Mungu mulaki. Hamuko mulalaki hata mimi sijui kama muko pale, kama mulishaenda, I don't know. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mulaki, mulaki, mulaki watoto ya Mungu, na Mungu atawabariki sana. Mulaki, mulaki watoto ya Mungu, mulaki. Mulaki, mulaki watoto ya Mungu, mulaki.
Mulaki, mulaki watoto ya Mungu, karibu karibu wanduku, mulaki mulaki. Kuko vitu wenye nitawaonesha hapa, vitu vya mzuri sana. Ya, nitawaonesha vitu vya mzuri sana watoto ya Mungu, karibu karibu karibu, nitawaonesha watoto ya Mungu vitu vizuri sana benye vitenda kuwasaidia kenye kinaleta kinatuma mimi naleta hii mambo yote. Hauwezi kuwa mzima, hauwezi kuwa mzima, jamais, hauwezi kuwa mzima, hauwezi kuwa mzima huku napakala bibi vitu huku natia huko na pepo. Hauwezi kuwa bila pepo, hauwezi kuwa bila pepo, haitawezekana. Oh Yesu wangu we. Amen, amen. Hii video mimi nataka kuonesha, nataka kuionesha watoto yetu. Ya, watoto yetu maisha yenye biko amo. Njoo mimi nataka kuwaonesha. Amen, amen. Tuwe makini sana watoto ya Mungu. Tuwe makini sana. Neno la Mungu linasema ole wake atakayeongeza wala kupunguza. Mwenye ataongeza wala atapunguza. Au shangale wanduku, hivi vitu viko vinakuya eh. Baba nataka kunivuruga akili. Amen, amen. Amen, amen. Watoto wetu tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Ushangale wanduku. Ni hatari. Wenye biko hapa ni Mungu tu na maombi. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo. Tunasoma katika jina la Yesu kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 18. Tunasoma kwa jina la Yesu. Au tuanze kwanza mstari wa 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Haleluya watoto ya Mungu. Na Roho aseme, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikia na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na anywe maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiyaongeza, mtu wowote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Amen. Hapa neno nilikuwa nakamata tu hapa, nilikuwa nakamata tu neno wanasema hapa, ukiongeza, aseme usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza kumwili wako, ukiongeza katika neno, Mungu anasema atakuondolea sehemu yako ya ufalme wa milele. Usipunguze wala usiongeze. Sasa kama Mungu alishasema vile, bile vitu vyote venye muko munatia kumwili, kila chochote kenye unatia kumwili, hauko tena normale. Wewe unajiona uko na akili timamu, hauna akili timamu. Ujiangalie mzuri, siku yenye Mungu atakufunua, siku Mungu atakufungua hii macho, siku yenye atakufungua hii macho, utajua kumbe nilikuwa napotea, kumbe hivi njoo kwenye nilikuwa nataka enda, kumbe nilikuwa nishaingia mushimo. Utajua. Lakini saa hii juu pepo zenye uko nazo hazikuitikie, ungali unaona ni sawa tu.
Unavala buchi ni sawa tu, unatia vya kutia ni sawa tu, unapakiza na watoto yako ni sawa tu, kwa maana uko kipofu, kwa maana hauone. Mwambie Mungu akupatie macho ya kiroho, mwambie Mungu akupatie zamiri safi, ili uweze kujua hii mambo niko nafanya kweli kabisa, nitaonekana mbele ya Mungu hivi, lakini sitabablame. Muko munafata mafundisho hapa, munafata ya wengine, munaenda kukutana na batumishi benye batumishi banasema maneno mukinywa, banabambia kutia vile vyote sio mubaya. Batumishi ba mama, unakutana mama nguo yenyewe anavala haieleweke, na iko anakamata Biblia, batoto ya Mungu anakamata Bible na maneno ya Mungu mkinywa, maneno mazuri, maneno ya kujenga roho za watoto wa Mungu, lakini anabambia muvale mahereni, anatia ma makeup, anatia mameshi, anavala manguo. Unakutana mama mchungaji anajiita iko mchungaji, lakini anavala kifua hiki kyote kiko wazi, akivala libaya kalibaya kaumu kalibaya kaumu kalibaya kaumu, hii nyama zote zinabaki. Akifanya hivi umo mote huku naenda unapaona. Ule ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa batu. Ule ni mtumishi wa batu, kupenda kupendeza batu, kufurahisha batu. Mungu anasema tusiongeze wala tusipunguze. Muwe makini watoto ya Mungu, pale batumishi ndio wanabapoteza, biko banabapoteza, banabaonesha kama ni kawaida kuvala sengle, unakia ubiri na sengle, unakia ubiri maziwa wazi, unakia ubiri mikono yote iko wazi, ni sawa, shingo yote yako iko wazi, mwanamke umu mote muko wazi, hivi vyote mapeka yote iko wazi, hizi nyama zote za mkono, nyama ya umu, nyama ya umu iko inaonekana wazi, ile haiko mtumishi wa Mungu, ile haiko kawaida, ile haiko utakatifu, haiko utakaso. Neno la Mungu linasema mutakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Juu ya nini mtumishi wa Mungu anaweza fanya vitu vya vile azarani dunia mzima, iko anajionyesha dunia mzima, anajionyesha kama iko sawa. Mungu ni mtakatifu. Hange musiwe bilalo. Batumishi ya Mungu, upande, ushuke, ufanye nini, uhubiri aye, hata useme maneno ya mzuri mukinywa yako aye, hata useme nini, upande ushuke, bile benye unatia kumwili, bile njo bitakufungia njia tu. Kumbuka kitabu cha Yakobo kisi kinasema, ukikosa moya unakosa juu ya yote. Ile mahereni, ile tu kunatia ile mabiju, ile manywele yako kunatia, ile mabitu yote kuvala kama mwanamke, bibi ya Bwana. Bibi ya Bwana aseme niko na Bwana wa heshima. Uko na Bwana wa heshima, uko unaonesha mwili ya Bwana yako. Mwili ya Bwana yako, Bwana yako ndio anapasha aone mwili yenye yako uko nayo. Lakini mikono unakosa wakuku. Uko ndio unaonesha mikono, unaonesha shingo yote wazi, unaonesha miguu yako yote wazi, unaonesha kila kitu kyako wazi. Kisha utasema uko bibi ya Bwana. Bibi ya Bwana anajisitiri. Mwili yake ni ya Bwana yake yepeke, haiko ya dunia mzima. Na wakati mnakia kumtandao wa mama, msikie niwaambie wa mama, wakati mnakia kumtandao mko mnaangalia gisi ya kuvala. Kama unaona huko unavalavala mabuchi zako huko, zivale huko huko. Me wakati unakia fundisha watoto ya Mungu, jiangalie. Jiangalie juu wale watoto wewe uko tala, uko nuru, sie ni barua. Biko wanatuangalia, wanatusoma. Biko wanatusoma batoto ya Mungu. Biko wanatusoma. Mama livala aye. Mama livala aye. Sawa mie tu kama siku moja nilifaka mistake hapa. Batu walinilalamikia hivi. Bali nilalamikia, mama hapana, wewe hauwezi vala hivi. Mama wewe hawezi vala hivi. Bakanilalamikia watoto, bakanilalamikia, bakanilalamikia mpaka nikaomba msamaha. Nikasema hey, kumbe wenye tunafundishaka wanabisikiaka, kumbe walishaona kama hivi leo mimi nakia navala hivi kumbe ni mubaya. Nikashukuru Mungu nikasema kumbe watoto wanasikiaka. Hata kama mnaikala mupendi kusema hata amene, hamupendi hata kuandika pale amene, lakini najua mko mnasikia. Ni mzuri hamtasema kama mkusikiaka. Sio juu ya nini hampendi kusema hata mama amene. Hampendi kusema hata amene, hampendi hata kusema amene. Hata kulaki mnashindwa hata kulaki. Mungu abasame sana. Mungu abahurumie sana. Hata kulaki mnashindwa. Njoo ile niko nasema ba mama, tujiangalie. Na nienda kuambia ba mama wajakazi.
Sio kusema mimi nabakosea adabu, nabapenda na mimi nabaheshimu, na mimi nasema tu, haiko mimi njo niko naongea hapa. Mimi nasema ni sauti Mungu ye peke kwa anasema na mwe ba mama, mwe benye muko mnakamata Biblia, mwe ba mama mweye mnakamata Biblia ba mama benzangu. Kama huko unapenda kuvala masengle yako mbele ya watu, kama unapenda kuvala mabuchi yako kule, unapenda kuya kuvala mafashion bakuone kama unavalaka fashion, unaona kama weye hauyachoka, hauyavunjika, unaona kama ungali na hamu ya kupendeza dunia, ungali na hamu ya ulimwengu, ungali na hamu ya kuvala gisi unataka. Please, tunakuomba wakati unakia kufundisha, jiangalie mkio mara tatu, mara nne, mara tano. Geuka, jigeuze, uliza na bwana yako, uliza na watoto yako, watoto yangu niko sawa hivi, naweza simama mbele ya watu? Uliza watoto yako kama hauna kioo, bwana yako akwe kioo wako, wala watoto yako bakwe kioo wako. Bambie batoto yangu hivi niko sawa? Hapana tu unatoka na mabuchikopa zako, malibaya za mabuchikopa, makanzu za mabuchikopa, mabitu venye vifurahishe mbele ya watoto. Vala nguo, kuna jua nguo ya kazi. Kuko nguo ya kazi na nguo yenye haiko ya kazi. Kama uko na kazi mbili, uko na kazi mbili ya kumtandao na uko na kazi nyingine ya pembeni. Juu kuko bakristo ba hapa kumtandao na kuko bakristo ba mukanisa, kuko bakristo sasa isha toka mukanisa wanakuwa watu wengine. Akikuwa mukanisa anakuwa mtu mwingine. Maana iko na mavazi ya mukazi, mavazi ya mukanisa, mavazi ya kwenda kufete, iko na mavazi tatu: ya kufete, iko na mavazi ya mukanisa, iko na mavazi ya kwenda kukazi, iko na mavazi ya kwenda kumtandao, kuatire watoto ya Mungu, kuvutia. Please, kama unakuya kufundisha, unajua hapa nakuya, hapa kwenye tunakuyaka haiko mukanisa, hapa ni musoko. Hapa ni musoko. Kuko watoto ya Mungu wanatuona hapa, kuko bababa wanatuona hapa, kuko watoto yetu bagarso wanatuona hapa, kuko na benye dunia mzima na benye tunajua na benye tujua wanatuangalia, banapenda wajifunze kwetu, kwa maana sisi tuko barua, sisi tuko nuru ya ulimwengu. Kila kitu wanatuangalilia yako sie. Sasa wewe mama ukishakera bumaliba yako mikono wa umu. Bajakazi, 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 mwache kuvala buchi. Kama hii migulu nakataka kuvala jipe ya mfupi, jipe ya mfupi ikifika kwa magoti siwezi vala, niko mjakazi. Unavala jipe ya mrefu. Juu ya nini? Murundi yako isionekane. Sasa hii mkono inafanana na nini? Hivi ni vidole vya mikono. Hii yote ni murundi. Hii ni kwise, hii njo kwise. Hapa ni nini? Hapa ni nini? Ase mtu asibambie, mnapenda mtu anasema makosa. Hapa ni nini? Hapa tutapaita pa nini hapa? Juu nishabambia hii vidole hii ni njo migulu ya vidole hii. Si mko mnasema mtavala mabuchikopa. Juu ya nini mko mnavala mabuchikopa huko? Ushajisitiri huku chini mpaka huku. Ukishafika hapa hivi njoo buchi sasa. Bu mikono wazi wazi, shingo yote wazi, libaya ya umu, mwake buchi ni huku, maziba huku. Lakini huku chini najisitiri mimi navalaka jipe ya mrefu, navalaka vitu ya mrefu. Au unavalaka vitu ya mrefu na huku unaacha buchi. Gisi unafunika kule chini, funika mpaka na yulu. Ile libaya yako kuna vala ya mikono wa umu. Hizi nyama zako hizi, hii ni kwise yenyewe kunaonesha. Hii ni murundi. Hii ni vidole ya mikono. Umu ni wapi? Tutapaita nini? Mwe peke mujaze pale. Kisha mko mnajipakala mafuta, mnavala bumaliba ya wenye hampendeze Mungu. Mungu ni mtakatifu na anataka watakatifu. Mwende mubadilishe magarderobe zenu. Mwende mubadilishe magarderobe zenu. Libaya yako kama unakutana kwa mikono mfupi, beba kwa tayere. Mwambie tayere niongezee hapa. Kale kakitepe kalibakiaka, niongezee baba, ifike hata umu. Baba, ifike hata umu. Unaona? Kama haitafika umu juu libaya, mnasema navala libaya, libaya haitakuwa na mikono mrefu. Okay. Libaya haitakuwa na mkono mrefu. Beba sasa libaya yako ifikie umu. Unaona umu? Mwa hii mfupa hapa, ishuke mpaka umu, ifunike hii nyama yote antuka. Eba ndugu yetu. Utakatifu gani yenye muko nayo? Utakaso gani yenye muko nayo? Muko na utakatifu gani? Muko na utakaso gani? Ya kuvala buchi, asema unajisitiri chini, mkifika huku yulu, wa maziba wazi, shingo yote iko wazi, na sasa unaenda kwa tayere. Tayere nikatie shingo. Jua nizo kuambia tayere, nikatie shingo, mimi niko mtumishi wa Mungu. Tayere. Mie niko na watoto wengi wa kiroho, batu wengi wananiangalia hako. Tayere, nikatie shingo ya umu hivi na mikono yangu ifikishe umu, utapendeza, utakuwa tu mwanamke mzuri. Ema, mimi siko murokore. Mimi siko bado ya villageois. Tia mikono yangu katia umu, shingo tia mpaka umu, mpaka hii mfupa hii. Unaona hii mfupa hii? Mtu anakata libaya huku nyuma, hii mfupa ya hapa, hii mfupa hii.